Akarudi. Baada ya kurudi akaniambia, bwana, biashara imeenda vizuri, na hela nilizouza nimeuza shilingi 8,700,000. Aye, 8,700,000. Oh, basi sawa mzee.
Shamba lilikuwa kubwa sana.
Shamba lilikuwa ni kubwa, shamba lilikuwa ni eka moja ile, kitu kama hicho ya eka moja ilikuwa.
Ndio. Sawa sawa.
Basi nikaweza kumwambia mzee, basi hiyo milioni, kwenye 8,700,000 wewe chukua hiyo 700,000, inayobaki hiyo mimi nipatie. Basi sawa. Mzee yule akalizia, iliyobaki akanipatia mimi. Sasa wakati nimefika muda wa usiku, mida saa 6 hivi saa 8, kitu kama saa 6 saa 7, nikiwa nimejipumzisha, ghafla tu usingizi ukaja ukanichukua. Ghafla tu nikajikuta nimelala. Sasa kulala nikaota ndoto kwa yule mchungaji ndo alikuwa anahitaji mimi mazao yangu. Umeona? Sasa nikajiuliza, wewe unahitaji mazao yangu ya nini? Akaambia, kijana, niligundua kuwa umekufa, kumbe bado hujafa, ina maana bado una survive, si ndio? Basi haina shida, endelea kusurvive na endelea kupata kilimo. Unaona unalima mazao yanakukubalia, yanakubali tu, unapata pesa.
Hiyo ndani ya ndoto.
Ndani ya ndoto, nikiwa ndani ya ndoto. Mimi nikashtuka ule ule usiku. Na kilichonishtua ni kile kicheko chake. Hii nini tena hii? Na maana kuwa hichi ninachokiota ni cha kweli, ni cha nini? Basi nikachukulia kawaida. Nikasema labda ni njozi tu, hii ndoto tu itakuwa inanisumbua. Mimi nikaachana nayo, nikaipuuzia tu. Nikaondoka zangu, nikaendelea zangu kulala. Kulala asubuhi na mapema, nikadamka asubuhi sana na mapema. Nikamwambia rafiki, nikamwambia rafiki yangu, unaweza ukaenda kwa mzee Msuya pale ukaniitia mara moja. Nikamwambia mzee Msuya sasa hivi atakuwa shambani, maana ya asubuhi na mapema. Nikakumbuka basi sawa, ngoja mimi niweze kuelekea shambani. Na issue nataka niongee naye. Issue gani tena? Nikamwambia issue ndogo tu kuhusu mazao. Basi poa, mimi utanikuta hapa. Nikaanza kufunga safari, nikaenda kwa mzee huyu. Bwana mzee, yule mzee, yule mtu aliokuwa anataka mimi mazao yangu anang'ang'ania, basi nimpatie hata matanguweni hata mawili aweze kutafuna sikira zake. Tukamnyima. Nimemuota anitokea kwenye, yani nimemuota, yani nimeshangaa tukatokea katika ndoto zangu akilalamika, nimekosa, kwa nini nimeshindwa kumuuzia mazao yangu, ni kwa nini? Ni kwa nini nimeshindwa kumuuzia mazao yangu? Alikuwa akilalamika hivyo, ni kwa nini? Sasa nikashindwa kuelewa ile ndoto ina maana gani. Nikamwambia, akamzee yule akaniambia, basi we punguza pressure. Yule mtu kama ndivyo basi inaonekana kuwa hakuwa mtu mzuri. Na kumbe inaonekana nilivyokuwa unanikatalia nisichukue hela za yule mzee, ina maana kuwa wewe itakuwa kuna kitu ulihisi. Nikamwambia ndio, kuna kitu nilihisi. Afu yule mtu alivyokuja tembea yake ni mtu naye inaonekana kabisa ni mtu nayemfahamu. Sasa baada ya yule mzee mimi kuniuliza hivyo, kwa sasa kama unamfahamu yule mtu ungeweza kumgundua kama ndiye yeye, ungeweza kumgundua, maana si unamjua? Ungeweza kumgundua. Nikamwambia lakini sina uhakika zaidi kama ndiye ama sio yeye. Kwa hiyo in short sina uhakika zaidi.
Basi mzee akaniambia kuwa sikia, achana na hizo mada, uende kufanya kazi zako kama kawaida. Nikamwambia basi sawa mzee, haina shida. Haya. Sasa ilivyo siku zinavyozidi kwenda pia walikuja tena, kuna kijana tena alikuja. Alikuwa anataka lile shamba langu. Hapo nishavuna, sasa na mpango tena kuplani kuweka mazao mengine.
Faida kubwa umepata.
Sasa akasema bwana, sisi hili eneo tunaliita, hili shamba tunalihitaji kwa gharama yoyote ile utakayohitaji, sisi tuko tayari kukupatia. Sisi tunalitaka hii ardhi. Mimi nikamwambia kuhusu hii ardhi mimi siwezi, siiuzi. Kwa nini uzi kijana? Wakati nimekupatia mafanikio mazuri sana. Umeuza mazao yako hapa, hela nzuri tu. Kwa nini usiuze ile eneo nikakupatia pesa nyingine ukaongezea na hiyo ukaenda kutafuta maisha yako hata mjini?
Wao walijuaje kwamba pale?
Sasa mimi nikafikiria hawa watu wamelijuaje kuwa mimi nimeuza ili eneo, ili nimeuza mazao hapa? Nani wamejuaje, kujuaje kuwa mimi nimeuza mazao hapa katika ile eneo? Basi mimi shortcut nikajaribu kwa stopisha wasiongee sana, nikamwambia basi naombeni nilime kwa awamu ya mwisho, nikimaliza nikishavuna tutaweza kufanya biashara. Akaambia basi kama ikiwezekana kabla hata hujavuna ukitaka yakiwa na mazao yake, si tuambie utakupa hela. Utaujumlishe shamba na mazao yako hayo, tutakupa pesa. Gharama zote ulizotumia vyote tutakulipa. Nikasema sawa, haina shida. Poa. Wakaweza kuondoka. Walivyoweza kuondoka, mimi nikaendelea na biashara yangu kama kawaida nayoendelea. Nalima sasa kwa sababu kwa ajili ya kupanda tena mazao mengine. Kupanda tena mazao mengine, maliza nimepanda nimemaliza. Nafanya taratibu kama kawaida wa bustani kumwagilia nini, kufanya fanya piga piga madawa nini katika mashamba kama kawaida. Aya, wakaja wale watu wakarudi tena. Vipi tena kijana? Safi. Naona mazao yako yanaendelea kustawi vizuri. Kaambia na zinga unatumia madawa gani mpaka anasimama kiasi hichi? Nikamwambia nafuata tu sheria tu za mashamba kama kawaida jinsi yanavyotakiwa. Nafuata jinsi yanavyohitajika kufanyiwa. Kwa hiyo unatumia tumia nini sana sana? Nikaona huyu mtu mbona kama anataka endelee kunipeleleza sana. Nikamwambia hamna, huwa tunatumia maji, mbolea. Natumia mbolea na madawa tu ya kupigia kwa ajili ya kuua vijidudu basi. Sawa, inaonekana yana stawi sana afu yanatoka sana, ni eneo inaonekana eneo dogo lakini unapata sana mavuno mengi. Ni kweli inaonekana Kaambia ni kweli napata mavuno mengi sana. Basi ili eneo inaonekana na mimi ukiweza kuniuzia nikipanda hapa nitapata na mimi mavuno mengi. Kaambia nikikuzia utapata mavuno mengi sana. Basi sasa si tumekuja kusali ile ombi. Tumefanyaje? Umefanyaje? Kuhusu nini tena? Kuhusu ile ombi tuliongea, kuhusu lile shamba, hilo shamba tunalihitaji. Nikamwambia si niliwaambia kuwa nikivuna nitawaambia, nitawapatia taarifa. Mbona amekuja kabla mimi sijalivuna? Tunaweza tukaongea hata hivi ikiwa na mavuno yake.
Watu walinilazimisha sana yani. Sasa sikuweza kuelewa hawa watu kuna kingine wanakihitaji kutoka kwangu ama tu ndo ukweli wanahitaji hilo shamba. Basi mimi nikamaliza maongezi nao wakaondoka. Walivyoondoka mimi narudi nyumbani tena najaribu kufikiria ni kwa nini hawa watu wanalitaka ile eneo langu. Ni kwa nini watu wanalitaka hili shamba? Umeona? Ni kwa nini? Bado nikiwa katika mawazo mengi sana, nawaza na kufikiria ni kwa nini. Na ni kwa nini asije mtu mwingine, waje wale. Umeona? Nikaachana na hiyo issue tena. Maana siku nimeshindwa kulipatia jibu kabisa kwamba ni kwa nini. Siku zilivyozidi kusogea, zinavyozidi kwenda, wale watu walikuja tena kwa mara nyingine. Umeona? Walivyokuja kwa mara nyingine, wanalidai tena lile shamba kuwa niwauzie. Na siku hiyo walivyokuja, walikuja na pesa kabisa. Siku hiyo walikuwa wamekuja na pesa kabisa, tufanye biashara tumalize. Sasa ilivyokuja mimi nikaambia, mmekuja kwa muda huu kufanya biashara na mimi, wangali hamkunipa taarifa kuwa kwamba mnakuja leo, kwa hiyo sitaweza kufanya biashara na nyinyi, sababu pia hamkunipa taarifa, hamkuniandaa kuwa mnakuja kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo ninawaombeni muweze kuondoka. Mimi kama mimi nitawaambia siku ya kuja mje. Basi wao wakasema haina shida, basi tunaomba sisi tukuachie hizi pesa zitakusaidia kwa ajili ya mambo yako mengine mengine madogo madogo, hata kuongezea ongezea hata madawa nini, kupiga piga madawa nini, tuongezea. Nikamwambia siwezi kuchukua pesa zenu kwa sababu mimi mwenyewe nina pesa za kununua mimi mwenyewe nina pesa za kuweza kupiga hayo madawa nayohitaji mnaozungumza.
Wakati huo sasa kuwashaanza kupiga hela. Na ile dawa bado ipo.
Ya, ile dawa bado ipo. Sikuweza kuitoa, bado ipo pale pale. Basi wakasema basi haina shida. Sisi tutakuja siku tutakaokuja, tutakuja na mtu mhusika kabisa ambao ndo mkubwa wetu sisi, ambao aliotuagiza kuja kwako, analitaka hilo eneo. Maana aliniambia alikuwa anaomba anatafuta eneo kijiji chapa. Kwa sasa kama alivyokuwa anatafuta eneo kijiji chapa, sisi tukaona la kwako, tukupe ofa hii, tukupe hela, uondoke ukatafute maisha yako mjini. Ya maana ile utakaohitaji yoyote utapewa, wewe usio na shaka. Basi wale watu walimfuata tena mzee Msuya kumshauri. Mzee Msuya aje anishauri mimi, wakamfuata na yule ndugu yangu akamshauri, ili mradi mimi nije nishaurike. Basi baada ya pale mimi nikamwambia basi fresh, haina shida, ila msije kwanza mpaka mimi niwape taarifa, mimi ndo niwaambie kwa mje. Maana mimi habari za kuwa mnakuja kuja kwangu hapa pasipo kunipa taarifa yoyote sipendi, sijapenda. Sawa mnakuja kibiashara, lakini nipeni kwanza taarifa kuwa mnakuja. Mimi nashindwa kufanya biashara yenyewe kwa sababu hamnipi taarifa. Mnakuja tu, mnakuja kuja tu hivi hivi. Basi sawa kijana, usiwaze, sisi tunakuja tukuache ufikirie basi unavyotaka wewe, unavyofikiria. Ukikaa sawa sisi utatuambia. Basi poa, wao wakaondoka. Waweza kuondoka, mimi nikaendelea na kazi zangu kama kawaida na mishe zangu, nikiwa na rafiki yangu tunafanya zetu mishe zetu kama kawaida za kilimo. Tukaja tena tukavuna kwa awamu ya pili, tukapata tulivyovuna mazao nako tukapiga sana pesa, piga pesa. Nimekaa tena na rafiki yangu akaniambia, bwana, Rafiki yangu, toka sasa umefikia umri, umekuja mpaka huku, na mimi umri nilionao huu sasa hivi na kitu kama miaka 35 hivi. Umri ni age nilionao sasa hivi niufikia. Kwa hiyo nilikuwa nataka alikuwa amenizidi.
Alikuwa amekuzidi.
Kwa hiyo nilichukua na kuomba ndugu yangu unisaidie basi tu nifanye mpango, tafute shemeji yako bwana nikae naye, unanishaurije? Basi mimi nikacheka nikafurahi sana, nikasema ndugu yangu jambo zuri sana kama umeamua kuoa, umeamua kuachana na uni ule wa kuvutavutaji, sijui bangi, sigara, nini, pombe pombe, kunywa kunywa mapombe makali, kama umeamua kuachana nayo, nashukuru pia kwa hilo. Tumebezi yote kwenye kilimo ndugu yangu, tumefanya mauzo mazuri, basi haina shida, mimi nitakusaidia. Tafuta msichana, wewe utaoa, si kama ni shughuli takusimamia, tutamaliza fresh tu. Basi rafiki yangu alifurahi sana. Kiukweli alifurahi sana, alijisikia furaha. Basi tukamwambia, tukaweza kumfuata mzee Msuya pia, tukaamua ile jambo tumshirikishe, sababu ni mzee ambao naye pia ni kama alikuwa kama baba yetu sasa tuseme. Yule mzee tulimshirikisha hilo jambo, naye kiukweli alifurahi, akasema basi sawa. Sasa kama kijana sasa hivi mna mambo mazuri, mna shamba na mna pesa, mnalima, na maana hata uweni hata mkeo msichana wa mtu mnaweza mkakaa naye, maana mna chakula sasa, mna pesa ya chakula. Kwa hiyo mimi nimekubaliana na hilo ombi. Oe, mlete msichana tumuone, tenda kwao tutatoa posa, basi tutafanya taratibu zingine zinazofuata. Basi siku zilipofika, rafiki yangu alikuja na binti, na huyo binti siku tutambulisha, tukamuona binti kweli alikuwa mzuri, ana shida. Basi akatuambia, tukamuuliza kwao mahali anapotokea, akatuambia sehemu anapotokea. Basi na sisi tukapanga siku kwenda kumtembelea huyo binti kwao. Tukaweza kwenda kwa huyo binti kwao kumtembelea, tukafahamiana na wazazi wake nao. Basi wazee wakatukaribisha, nyie vipi, mnatokea sehemu gani? Tukawaelekeza, tukamuelekeza. Sasa wazee kwa wazee wakawa wanaongea, bwana, hao ni vijana wangu nimewakuza. Akatambulisha yule majina fulani na fulani. Basi wanahitaji, amempenda binti yako, wanahitaji kuishi naye. Basi yule mzee hakuwa na shaka, aliona haina shida. Basi taratibu zikafuatwa kama kawaida, sherehe shughuli ikafanyika, ikafungwa, ndoa ikafungwa. Jamaa akamaliza shughuli, akarudi. Baada ya shughuli kuisha, kaja na mke wake kuendelea na maisha yake kama kawaida. Sisi sema na sehemu ile tulikuwa tumekaa kwa sababu kilikuwa ni kajumba tu kadogodogo tu cha kawaida. Basi tukaweza kuongezea vyumba kama viwili vitatu hivi kwa ajili ya kukaa. Tukajenga sasa nyumba yenye ramani, vyumba vitatu, sebule moja. Basi rafiki yangu yeye akapata chumba kukaa kwa ajili ya yeye na mke wake, na mimi nikawa na chumba changu mimi kama mimi. Sasa siku zinapozidi kwenda, yule mwanamke bwana, kumbe kwa pale alikuwa tu ananyenyekea kwa sababu ya ndoa tu ipite. Ile yule msichana anavyoonekana hakuwa msichana yule anayeeleweka. Alikuwa ni msichana ambao ana michezo ya ajabu ajabu.
Mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini bwana. Alikuwa ni michezo ya ajabu. Sasa ilikuwa sometime anatoka, si tukitoka naye kumbe anatoka. Ya, tukitoka kwenda kwenye mizunguko yetu labda ya kibiashara au tukienda zetu shamba, kumbe naye akawa anatoka, anaingiza maboyfriend ndani. Sasa siku mimi nimerudi zangu mapema, Baada ya kutoka shambani, nilimwacha rafiki yangu shambani. Yeye anaendelea kumwagilia mwagilia. Nikamwambia rafiki yangu kuwa bwana, mimi ngoja niende nyumbani mara moja. Nikaangalia naona shemeji kachelewa chelewa hata kuhusu masuala ya chai, chai vipi? Kachelewa. Ngoja nimfuate labda huoni atakuwa kajichukia naye. Sio tena mwanamke bwana. Akamwambia, wewe naye bwana rafiki yangu. Wewe tulia tulia tu ataleta chai. Nikamwambia ngoja hata hivyo naenda pale basi. Kuna kitu nataka na pia nako nipitie nikachukue. Basi sawa, haina shida. Mimi nikaondoka nikamwacha rafiki yangu shambani. Sasa mimi wakati niko mlangoni nilikuwa nasikia milio, miguno ya ajabu. Umeona? Yaani kama mtu wapo anafanya tendo la ndoa. Umeona? Sasa hiyo milio inatokea wapi? Nasikia tu miguno, nasikia tu miguno. Nikawa sielewi. Nikahisi labda basi ni ndoto nitakuwa naota. Nikahisi labda hiyo ni ndoto tu naota. Mimi nikaweza nikafungua mlango taratibu. Nikasimama chumba cha rafiki yangu nasikilizia. Bado ile milio bwana nikawa naisikia. Nikanasema hivi ni kweli huyu shemeji yangu nimjua mimi ama kuna vitu vingine, au labda shemeji atakuwa anaangalia labda ex, niseme labda. Mbona sielewi. Sasa nikasema hii sio ex. Mimi nikahisi itakuwa masiara tu. Nikagonga ule mlango. Gonga ule mlango. Milio ikakata. Shemeji akasema nasikia nakuja, nakuja. Umeona? Kutoka zake kafunga kanga nini anakuja. Fungua mlango kuja kuangalia ni nani huyu. Alipokuja kufungua mlango anikuta ni mimi. Alishtuka sana yani. Kamuuliza shemeji, vipi? Mbona umeshtuka kama hivyo? Kuna nini kinaendelea? Shemeji hamna. Huku akilia kama anatia hali yake ya huzuni kishenzi yani. Hamna shemeji. Hamna kitu. Nilikuwa tu najisikia vibaya. Na afadhali hata umekuja. Nikamwambia afadhali hata nimekuja yeye. Una shida gani? Mbona kuna makelele ambayo nilikuwa siyasikia, nayasikia ambayo sio ya kawaida. Hamna. Nikamwambia basi ngoja mimi niingie ndani. Mume wako kuna kitu kaniagiza. Kakuagiza nini? Ngoja nikuchukulie nikuletee. Nikamwambia hamna. Wewe ngoja tu mimi niingie ndani nikichukue hicho kitu nipelekee, maana mimi ndo aliponiagiza ndo najua kilipo. Wewe shemeji, wewe niambie tu mimi nikuletee. Wewe niambie tu. Umo usiingie maana kuna vitu vyangu nimeviweka ovyo ovyo. Nikamwambia umeviweka ovyo ovyo. Basi ingia uviweke vizuri, ukishaviweka vizuri niambie mimi niingie. Hamna shemeji, ni kazi tu kubwa na nini mpaka nikimaliza hapa sasa hivi nitakuwa nimekuchelewesha. Kwa hiyo wewe niambie tu ni kitu gani hicho mimi nikuletee. Nikamwambia mbona nizuia mimi nisiingie ndani shemeji? Kwani kuna nini? Basi harakati sasa kunizuia zuia mimi nisiingie ndani. Nikabidi nitumie kitu kinaitwa nguvu. Mimi niingie ndani nijue kuna nini kinaendelea. Kweli nikatumia nguvu kuingia ndani. Kuingia ndani nimemkuta mshikaji amejificha kwenye kochi. Ni mtu ambaye simfahamu mwenyewe. Oya vipi? Nilimkoromea kwa sauti ya makali, vipi? Hamna kaka, samani. Samani umefanya nini? Samani mbona sikuelewi samani yako umefanya nini? Hamna bwana blaza, samani tu. Nimepitiwa tu, nimepitiwa tu, nikisema tu nimepitiwa. Shemeji anakuja pale ananifuata analia analalamika kweli. Yani shemeji samani nakuomba shemeji. Niko chini ya miguu yako shemeji, usimwambie mume wangu utaniharibia ndoa. Nakuomba please shemeji, nakuomba. Nikamwambia kumbe ndo mchezo unaofanyaga, si ndio? Na maana in short kuwa ni mazoea ulioyazoea wewe shemeji, si ndio? Tumekuamini, tumekuja kwenu.
Kumbe ulikuwa tu unatuenjoy, sio? Au ni kwa sababu tu ya vilimo sisi tulivyofanya tumepata pesa, rafiki yangu kapata pesa, umeona sasa ni bora uje ufanyie uzinzi wako huko, sio?
Eh.
Sasa kwa taarifa yako,
Ulimfuma kabisa.
nimemfuma kwa sababu hata kama sijamfuma akiwa anafanya kitendo kile. Option ya kwanza nimekuja nasikia milio kama ile pale. Ina maana ile milio ilikuwa sio ya kawaida.
Ya chumbani.
Ina maana ya jamaa alikuwa yupo kwenye game. Alikuwa anapiga mechi na maana kuwa.
Na shemeji ni mpya kabisa.
Umeona? Na shemeji toka ameolewa hata mwezi hajamaliza yani.
Toba toba toba.
Kinachosikitisha cha ajabu.
La la la, wanawake hao.
Umeona? Hata mwezi hakumaliza. Basi hata at least nikamwambia shemeji basi at least basi idia ungeficha hata basi angalau hata uue hata ufanye hata mwaka tu hata mmoja. Umalize hata kwenye ndoa hata miezi 6 basi.
Miezi miwili tu.
Ila mwezi tumekuwa tu sio mwezi sio ngapi tumekuwa sasa hivi unafanya ujinga huo.
Ndoa changa sana.
Umeona? Hata ndugu yangu hajaweza kukufaidi vizuri.
Eh.
Mimi kwa shemeji utaniwia lazima. Mimi lazima nitamwambia ndugu yangu.
Ilikukera sana.
Umeona? Ile ilinikera.
Ilikuma.
Yaani ilijikuta yani sio mimi mwenyewe tu ndugu mtangazaji, hata wewe mwenyewe. Hata kwa yule ndugu anayeangalia akisikia hicho kitu.
Ni kitendo cha kinyama sana.
Yaani hata kama ni yeye mwenyewe anayefuatilia simulizi kama hii, angeweza kuumia sana.
Akisikia ujumbe umfikie kwamba alikosea sana.
Umeona? Ehe. Ya, yani alikosea. Hata kama kwa wale wanawake wengine wanaobahatika kunisikiza story yangu mimi leo na simulia kama hivi, kwa wanawake wenye michezo kama hiyo, wao makini katika ndoa zao.
Au kama kuna mtu anachepuka muda huu na anasikiliza simulizi
Yeah. Yeah. Yani ajitahidi sana ni kujichunga. Maana ajui kesho yake itakuwaje. Maana atafanya michezo kama hiyo siku atakamatwa vile vile,
za mwizi wanasema ni 40.
atakamatwa tu. Kwa hiyo kama kuna ndugu mtangazaji anaendelea kufuatilia vitu kama hivi,
Eh.
basi hawe makini pia, maana vitu hivyo huwa vinatokea na mpaka vinatokea na sisi tunaendelea kuongea mpaka leo kuwa vishatutokea na sisi pia.
Yes, pole sana.
Ya, kwa hiyo mimi yule mshikaji niliyemfumania pale ndani aliniambia, bwana ndugu yangu, kiukweli nimekosea sana, lakini huyu mwanamke mimi ndo leo nishawishi mpaka mimi nije huku kwako ndugu yangu, nisamee.
Wakati huo jamaa wako yuko wapi?
Huyo ndugu yangu mimi yupo shambani, maana kwa nilimwaga kwamba naenda kuchukua hata kwa shemeji chai anipatie tuweze kunywa. Maana sisi tulikuwa ni watu wa kushinda mashambani, kuangalia angalia mazao yetu na kuyasimamia.
Kweli.
Umeona? Ya, sasa yule jamaa akawa analalamika sana akilia sema, bwana mimi mwanamke ndo alinishawishi. Mimi nilikuwa si nilimwambia bwana kama ni hivyo twende tu guest. Akasema bwana hiyo hela unaenda kupeka guest bora unipe mimi.
Wakaamua wamalize huko.
Umeona? Sasa yule mwanamke akasema na akaniambia kwamba mimi nilimwambia huyu mwanamke, wewe umeolewa tu hivi karibuni. Mume wako akinifumania itakuwaje? Sio mwanamke akaniambia wewe usimuogope. Wewe hata usiogope, usara niachie mimi. Umeona? Mimi mpaka nakuja hapa ndugu mshikaji wangu, yani mpaka naingia humu ndani. Sio kwamba nilikuwa sitetemeki, siogope, nilikuwa naogopa, lakini huyu mwanamke ndo kanishawishi brother, samani na kuomba please, samani. Nisamee ndugu yangu.
Yaani jamaa ana hofu lakini mwanamke anaonekana yuko sawa tu.
Umeona? Nisamee ndugu yangu, nakuomba tu nisamee. Basi kama vipi mimi na hela hapa kidogo, kama vipi nakuomba tu unifichie siri, usimwambie mtu yote. Chukua hii pesa. Nikamwambia mimi sina shida hata ya pesa yako. Mimi hapa kwenyewe nilipo, ukizungumzia pesa, mimi mwenyewe nina pesa brother. Naweza nikakupa pesa. Unajua mwanamke sisi mpaka tumemuoa, unajua tumetumia gharama shilingi ngapi? Mpaka unakuja tu kulala naye kifarafara hivi. Tumetumia pesa, tumeenda kwao, tumetoa pesa. Familia yake inatujua sisi. Familia yake ikujui wewe. Kwa hiyo ile tendo ulilofanya mimi, yani so mimi yani ungekuwa tu umefanywa ni wewe yani, usingelizika. Mimi lazima niongee. Usingelizika. Umeona? Kwa hiyo mnaonyee masira masira, mnajua naona mabisho mabisho, mnachukulia wake za watu simple. Lazima tuwarekebishe kidogo, tuwafunze kwanza.
Au ulipanga kumtia adabu.
Umeona? Sasa Mimi nikafungua mkanda wangu wa suruali. Nikataka nianze kudili naye kumchezeshea kichapo.
Ndio.
Shemeji cha ajabu anakuja kunishika mkono. Ha, shemeji usifanye hivyo.
Anamtetea tena mwana.
Nikamwambia ni shemeji umefanya uasherati bado unaniambia nisimfunze adabu. Nikamgeukia shemeji.
Mhm.
Nikataka nianze kumchapa naye mikanda ila nikaona nitakosea maana mimi siwezi kumchapa, haina haja kumchapa shemeji yangu. Nikaona ngoja tu nimwache.
Mwanamke.
Sasa mimi huku na dili na shemeji, yule jamaa alipata upenyo bwana. Mlango ulivyo, yani ule mlango tu upepo ulivyopiga ukajifungua, maana nilikuwa sikuuloki. Ukajifungua, aliona hapa ndo pa kupata chance. Alitoka nje kama umeme, unaambiwa.
Wewe pepo.
Kama umeme alikimbia. Yaani alikimbia yule jamaa, mimi ninakuja kutoka nje namuona. Jamaa anaona anaishia tu kwenye mapoli.
Kwa mbali kabisa.
Yaani kakimbia, yani kakimbia balaa balaa. Yaani amekimbia ni kiasi kwamba yani da wewe acha tu mwanangu. Sikuamini. Yaani baada ya mwenyewe nisikitike nilibaki kucheka sasa na namchekea yule mshikaji yani. Spidi aliyotoka nayo pale ndani. Mimi nikarudi ndani nimekaa na shemeji yangu, sasa shemeji yangu kweli. Unaangalia basi hata na watu hata kama unachepuka, basi angalia hata watu unaotoka nao na unatoka nao bora wapeleke mbali. Unafanya dharau unamleta ndani kwako ambao mume wako katafuta kwa jasho pesa, amejenga, amenunua godoro kitanda kwa pesa yake, afu unakuja kufanyia uasherati ndani kwake kweli? Bwana shemeji, wewe sikia. Mimi nimekwambia maisha hizo kama vipi wewe fanya potezea. Afu shemeji mwenyewe ujue mimi nakwambia tu kweli. Umeona? Mimi mwenyewe ujue yani nilikuwa tu nakumind sema ndio hivyo. Nikashtuka. Ni mind? Wewe unanimind kivipi? Mbona sikuelewi? Unanimind kivipi? Wewe unajua mimi nakumind kivipi? Nikamwambia mimi sielewi. Sasa hujaishi town nini na wewe? Hujaishi mjini nini? Hujaishi mjini. Kwa hiyo wewe mtu alikwambia kumind. Ambia kwenye kumind mtu mimi najua sana. Kumind mtu kuna aina nyingi za kumind mtu. Kumind kwa alikuwa mind kuwa na una ugomvi na mimi, una visa ama una mind kiaje? Nifafanulie nielewe. Cha ajabu bwana. Yule mwanamke akuongea mengi. Kafunua ile kanga aliyokuwa ameivaa. Kaifunua kanga pap kaiachia.
Mbele yako pale.
Mbele yangu. Bwana mtoto hajavaa hata, mtoto hana hata chupi.
Acha bwana.
I say, mbona mate alinitoka pale pale.
Mhm. Uzalendo ulikushinda bwana shemeji.
Nikasema shemeji wewe ndio uko hivyo kumbe. Shemeji mimi sina baya. Mwenyewe nilikuwa nakuhitaji tu, unasemaje?
Mhm.
Tumalizane mimi na wewe, usimwambie blaza, usimwambie ndugu yako, unasemaje? Shemeji akanifuata pale pale nilipo bwana. Mimi nikawa narudi nyuma kuogopa. Kurudi nyuma naogopa. Nikafikia mwisho wa ukingo bwana. Nimezunguka nyumba, nimezunguka nyumba, we namkwepa shemeji. Nikajikuta nimedondokea kitandani. Nimedondokea kitandani bwana, shemeji akaanza kunisaula mdogo mdogo.
Taratibu.
Taratibu. Yaani hapo mimi nimeshikwa butwa yani sielewi, nimekuwa kama nimevibrate yani. Ya shemeji alipapasa papasa pale nini, kanivua suruali nini, madenda ya kutosha. Piga maromance ya kutosha kishenzi yani. Piga romance sana, nyonya ulimi nini. Shuka shuka huku tena mpaka kwenye simu zangu za Ikulu huku. Tekenya tekenya sana. Tekenya tekenya sana kabisa. Shemeji vipi? Mbona kama sielewi? Nikamwambia uelewi nini? Mbona kama reli haisimami kwenye, mbona kama treni haisimami kwenye reli? Kaambia treni haisimami kwenye reli eh. Ndo nini? He, sielewi. Treni yako haisimami kwenye reli. Mama yake sema sawa. Chana nayo kama vipi? Mimi mwenyewe kila nikijaribu kuvuta hisia kweli bwana. Nikivuta hisia, hisia zinakuja lakini sasa Ume kusimama hamna kitu, au simame.
Ni kwa mara ya kwanza au ni inakutokeaga?
Yaani hiyo ni kwa mara yangu ya kwanza. Umeona? Hiyo ni kwa mara yangu ya kwanza mimi. Umeona? Yaani hiyo ni kwa mara yangu ya kwanza. Mwanamke anajaribu kunipapasa.
Yaani wewe hukuwahi
Mimi sisimami, sisimamishi. Na ndo mara yangu ya kwanza ni kukutana na mwanamke toka nimezaliwa.
tangu uzaliwe. I say.
Yaani ndo mara yangu ya kwanza mimi toka nimezaliwa. Ndo nimekutana na mwanamke mara yangu ya kwanza. Basi yule shemeji kila alivyokuwa akijitahidi kufanya lolote anavyolijua yeye, anakuta reli bado hainyoki. Kila akijitahidi reli bado imepinda, hainyoki. Kila akijaribu kupima hata na basi napima maji, hamna kitu.
Jitihada zote
Jitihada zote anazijua yeye mwanamke, yani jitihada zote anazojaribu kumwandaa mume wake, yani kwa wale watu wenye ndoa wanaelewa.
kwisha.
Ya, jaribu jaribu hata kumfanyia massage nini, kugusagusa maeneo ya mbavu nini. Umeona? Basi kafanya vyote hivyo ila bado ilikuwa isaidii chochote. Mimi mwenyewe nilijishangaa. Basi nilihisi labda itakuwa basi nilihisi labda hiyo ni laana basi. Yaani nilichukulia ni kitu kama ninachotaka nifanye hicho ni dhambi. Maana mke wa rafiki yangu tumefanya sisi shughuli nini, pesa tumetoa sisi. Nataka tena nilale naye, afu nimemfumania mtu ametoka kulala naye afu na mimi nilale naye. Nikamwambia shemeji, bwana hiyo itakuwa ni dhambi. Ndio maana sisimamishi. Basi sawa shemeji, lakini hilo tatizo ujue hilo litakuwa ni tatizo. Nikamwambia sawa, ni tatizo, hilo tatizo umelisababisha wewe. Akaambia basi sawa, ila usimwambie basi ndugu yako kama umefanya umekutana
Kwa licha ya jitihada zote hizo, lakini hakufanikiwa jambo kuweza kutokea.
Yaani hakuweza, yani nakwambia kaka, hakikuweza kutokea kitu chochote, hata basi at least ile kisimame hata kidogo, hata ndani ya sekunde hata 5. Ila hakikuweza kusimama hata kidogo.
Ulishia kula kwa macho.
Nilishia tu kuona tu uchi wake kama hivi basi. Jinsi ulivyo na umbo lake, jinsi mtoto alivyokuwa na matiti mazuri hivi na hivi fresh nini, ndio nilishia tu kuona vitu kama hivyo.
Ndio, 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 ndio.
Na mtoto kweli, mtoto mzuri, mali kweli.
Mali mali kweli.
Ya, mtoto mzuri kabisa. Analipa yani kiukweli, shemeji analipa.
Lakini wewe si ndio ulikuwa unakemea kabisa wanawake wenye kwenye ndoa hizo, sijui wanachepuka. Lakini na wewe kumbe ulishikwa kabisa.
Da, blaza, ndio maana nakwambia kuwa naweza nikasema kuwa mwanamke bwana ni kama ibilisi pia. Naweza nikasema nizungumzie kitu kama hicho.
Japokuwa ulimlaumu sana jamaa kwa nini alifanya vile, lakini kumbe na wewe ulikuja ukaingia kwenye mtego wake.
Ya, maneno ya yule blaza alioniambia kuwa mimi nimeshawishika na nikajaa, basi naweza nikaamini.
Ukaanza kumuelewa sasa hapo.
Nilianza kuelewa baadhi ya vipengele vyake kuwa bwana kweli yule jamaa alishawishika. Ona. Na pia hivyo kwa kilalamika bwana huyu mwanamke yani kama mchawi fulani hivi tu, yani kama nimejiuza tu ndugu yangu, nafanya mambo kama haya nikiwa kwenye nyumba ya mtu mwanangu samani. Sasa ndo nikijaribu kuvuta kauli zake alizokuwa akiziongea, nikija nikijumlisha matukio na mimi kwangu, nilijilaumu sana yani. Nikasema kweli mwanamke ni mwanamke tu. Akiamua kukufanyia ubaya, muda wote anaweza kukufanyia ubaya. Na muda wote anaweza akakutenganisha na marafiki na majirani na ndugu zako.
Dakika chache.
Dakika chache sana. Sasa na mimi pale pale nikafikiria, nimemkemea yule mshikaji kiasi kile, na mimi je, huyo mshikaji labda na yeye tuseme akafikiria kuwa naye harudi, akaja akachungulia dirishani, akanikuta na mimi niko kwenye mazingira yale na shemeji yangu mimi.
Akaenda akamuita ndugu yangu. Na ndugu yangu akaja katika eneo lile la tukio akashuhudia. Mimi nipo vile katika eneo lile na mke wake na eneo la chumba chake. Umeona? Kuwa unafikiri yeye, mimi nikimwambia kuwa shemeji nilimkuta na huyo bwana alikuja kukwambia ataniamini? Hataweza kuniamini.
Ngumu.
Ni ngumu kuniamini wakati mimi ndo alionikuta katika eneo la tukio nikimsaula mke wake. Umeona? Kwa hawezi akaniamini. Kwa hiyo nikasema kuwa bana, kweli mwanamke bwana, mimi nasema mwanamke, sisi marafiki sometime kabla hatujachukua hatua ngumu, basi huwa kwanza tukae tufikirie kuwa kwamba tunachokifanya je, kwa baadaye kitakuwa kiko sahihi ama hakitokuja kuwa sahihi. Umeona? Mimi kumgombeza yule mshikaji na ashumu, nachukulia mfano hapo. Kumgombeza yule mshikaji niliona kuwa mimi kwa upande wangu mimi nilikuwa niko sahihi. Umeona? Lakini nikirudi kwa upande wangu mwingine, je, kwa ndugu mtangazaji labda anaweza akajiuliza, kama mimi kwa upande wake yule, kwa upande ule mshikaji nilimkuta na shemeji yangu, nilimgombeza nilikuwa sahihi. Na wewe umenioje je? Na hapo nyuma awali nilikemea hilo swala la shemeji yako kutoka na mtu mwingine, nilikemea na kulikataa. Je, kwa upande wangu mimi inavyokuja kurudi kuwa nipo na shemeji yangu chumbani ni sahihi? Umeona? Kwa mtu anaweza akajiuliza hilo swala.
Sio sahihi.
Umeona? Kwangu mimi naweza nikasema kuwa ni sio sahihi, kiukweli sio sahihi. Jibu ni sio sahihi. Umeona? Sababu ukija kuangalia hata mimi mwenyewe pia nina makosa.